Amen. Unaweza ukafungua Biblia yako kitabu cha Marko 11, Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14, na tutaruka tutasoma mstari wa 20 hadi mstari wa 26. Nitawatangulia kusoma Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Na tukienda mstari wa 20 nasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ule uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Amen. Nitakuomba uweze kuketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongera sana kwa kufika katika ibada ya siku ya leo. Naamini mpaka kufikia hapa kwa ratiba ambazo zimekuwa zikianza, Mungu amekwisha kuanza kukuhudumia, na ninaamini Mungu ataendelea kukuhudumia hata kwa ratiba zinazofuata. Bwana asifiwe. Amen. Kutokana na haya ambayo nimeyasoma, tutajifunza somo ambalo lina kichwa kinachosema majira yaliyoibiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika tu hivyo, afu nitakuelezea ni kwa nini nimeweza kukipa kichwa hichi somo kinachosema majira yaliyoibiwa. Bwana asifiwe. Amen. Ukisoma katika Marko Mtakatifu sura ya 11 unakutana na habari mbalimbali. Habari moja inahusiana na siku maalum ya leo ambapo tunajua kama kanisa tunaazimisha siku ya mitende ambayo Yesu alikuwa akiingia Yerusalemu, akaagiza wanafunzi wake waweze kutafuta punda kama maelekezo alivyowapa, na wakati anaingia watu wakatandika nguo zao, lakini wakakata majani ya mitende wakamtandikia Yesu. Na ndio maana kama kanisa tumechagua siku ya leo kukumbuka hii siku. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika nyimbo ambazo walikuwa wakimwimbia Yesu walikuwa wakitaja jina la Hosana, na nilijaribu kulifuatilia ili jina la Hosana maana yake nini. Lilikuwa ni jina ambalo wanamshangilia Yesu, lakini wanamshangilia katika namna ambavyo wanamuona ni kama Mwokozi amekuja kuwaokoa. Kuna ambao walikuwa wanamuona amekuja kuwaokoa kutokana na unabii wa kwamba Yesu alikuwa, walitegemea kuna mfalme atazaliwa anaitwa Yesu, lakini kuna ambao walikuwa wanatamani wanamuona Yesu atakuja kuwaokoa kutokana na utawala ambao ulikuwepo kipindi kile. Kwa hiyo alipoingia Yerusalemu walifurahia sana, wakamuita Hosana. It was like a cry for salvation, wakimwamini kama Mungu amekwenda kuwaokoa. Yesu ameingia mjini kama Mwokozi. Na siku ya leo tunaamini ya kwamba Yesu atakapoingia kwenye maisha yetu kupitia kumbukumbu ya hii siku, ataingia na kuokoa majira yetu ambayo yameibiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba uniruhusu nitarudi nyuma kidogo mwa Biblia kabla ya kuanza kuelezea hichi kitu ambacho nitaenda kukielezea mahali hapa, na mwisho nitapata nafasi fupi sana ya kuomba na nitaamini Mungu ataweza kumhudumia kila mmoja, ila nitatamani kurudi nyuma kidogo ili kila mmoja aweze kuelewa kwa nini tumeweza kufika hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma tukirudi nyuma kabisa kuanzia kwenye uumbaji, Mungu wakati anaiumba dunia, Ukisoma pale sura ya kwanza ukafika mstari wa 14 utakuta Mungu anasema nayo anaiumba mianga, lakini anapoiumba ile mianga Mungu anasema ile mianga nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Maana yake Mungu hawezi kuweka dalili ya majira kama haamini duniani kuna majira. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuweka signs ambazo utaweza kuziangalia kugundua majira fulani, lakini kama haamini kama katika dunia ameyaweka hayo majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hapa hapa nitatamani kuelezea kitu kidogo. Najua watu wengine huwaga wanatumia mstari kusema kama Mungu aliziweka nyota na nini kuelezea majira. Mwingine anasema basi wanajaribu kutetea ile elimu ya usomaji wa nyota. Lakini ukisoma kwenye Agano Jipya utagundua kwamba kile kipindi ambacho ulikubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inamuita Kristo kama nyota ya asubuhi. Maana yake ni kwamba Mungu, unapozaliwa mara ya pili, unazaliwa ndani ya Kristo, na Kristo anapozaliwa ndani yako, maisha yako yote na destiny yako yote inaamuliwa, na Biblia imeruhusu tu kuamuliwa kwa kupitia ile nyota ya Kristo. Ndio maana hata baadaye tunapokuja kusoma kwenye mji mpya Jerusalem inasema kuna mbingu mpya, lakini kulibaki na nyota moja, nyota ya asubuhi. Maana yake kila mtu ambaye atamwamini Kristo, destiny yake ni kuingia kwenye ule mji mpya kutokana na unabii uliopitia kwenye ile nyota ya asubuhi ya Kristo. Na hizi elimu ndio maana baadaye Mungu alikuja akazikataza kuzitumia tena. Lakini Mungu anajaribu kutuonesha kitu hapa kwamba kuna kitu kinaitwa majira amekiumba duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ndio maana hata ukija kusoma kwenye Mwanzo 8:22 unakuta Mungu anasema kuna majira ya kupanda hayatokoma, na anataka majira ya vitu vingine. Anazidi kutuonyesha kwamba kuna majira. Je, hichi kitu cha majira ni nini? Kwa tafsiri ambayo naweza nikasema sio sahihi, sio rasmi. Tafsiri ambayo sio rasmi, ila baada ya kusoma sehemu mbalimbali kwa haraka haraka naweza nikasema majira ni kipindi fulani ambacho kuna vitu vinategemewa kutokea au kufanyika kutokana na wakati husika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anakwambia labda katika kipindi cha mvua au kipindi cha kiangazi, labda kwa wakulima, labda tunategemea ni majira ya kupanda. Kwa hiyo tunategemea tutakukuta unapanda aina fulani ya mazao kwenye wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea kwamba labda ni majira, labda ikifika wakati wa asubuhi kuna vitu ambavyo tunajua ni majira ya kufanya vitu fulani wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa usiku. Kwa hiyo tunajua majira ni kipindi fulani ambacho kuna vitu vinategemewa kutokea, lakini pia kuna vitu vinategemewa kufanyika kutokana na wakati husika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sasa mtu mwingine anaweza akawa sawa, tumeelewana ni majira ni nini, lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza, sasa tuna faida gani ya kugundua majira? Tuna faida gani ya kupata maarifa kuhusu majira? Tuna faida gani? Kwani mimi nisipoyajua majira ninapungukiwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kwamba nitatumia picha ya mkulima, ile tu kwamba tunajua kwamba huu ni majira, haya ni majira au ni msimu wa kupanda mazao fulani, na huu ni msimu wa kuvuna mazao fulani. Sio tu kwamba kwa sababu ni msimu wa kuvuna mazao fulani basi kila mtu atavuna. Watavuna wale tu ambao walipanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha nini? Kuna vitu kwenye majira fulani usipovifanya, kuna vitu kwenye majira fulani ulikuwa na haki kabisa ya kuvipokea, ila kwa sababu kuna vitu kwenye majira fulani hukuvifanya, unakosa hata haki ya kupokea vile vitu ambavyo ulitakiwa uvipokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuyafahamu majira kwa sababu pia kuna vitu tunavifanya kwenye majira fulani tu. Mtu anakuambia haya majira tulitegemea ambao kupanda mahindi, lakini labda mvua zimeenda kwa namna fulani, hatuwezi tena kupanda, tusubiri mwakani. Kwa nini aseme tusubiri kesho, tusubiri mwezi ujao? Anajua kuna aina fulani ya mazao, kuna kwenye aina fulani ya majira, ukichelewa kuyapanda basi subiri tena majira kama hayo. Vivyo hivyo kwenye maisha yetu, vivyo hivyo nikienda mbali naweza nikasema kwenye ulimwengu wa roho kuna majira fulani ambapo Mungu huwa anapenda kuachilia vitu au anakuita ndani yako kufanya vitu fulani ambavyo usipovifanya, ili vivyo vitu viweze kuwa effective tena, itabidi usubiri tena majira kama hayo tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho shetani huwa anatufanyaga ni kwamba usijue kwenye majira gani unatakiwa kufanya nini. Na watu wengi unakuta wanakuwa wanakwama kwenye sehemu hiyo hiyo kwa sababu ya majira anayotakiwa kufanya kitu fulani, Wanafanya vitu vizuri lakini hawafanyi vitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho utakiwa ukifanya kutokana na majira yako muda fulani haukutakiwa haukukifanya. Hivyo inafika majira ambayo utakuwa uvune, unamlaumu Mungu, mbona Mungu uliniahidi kwamba nitafanya kitu fulani, lakini Mungu anakuambia kuna majira nilikupa upande kitu fulani, ufanye kitu fulani na haukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Luka 19 mstari wa 44 utaona Yesu anawaambia Yerusalemu, anasema kwamba watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu haukuomba, sio kwa sababu haukuja kanisani, sio kwa sababu haukufunga, sio kwa sababu haukutoa sadaka. Hapana. Kuna majira utakuwa kuomba maombi ya aina fulani, haukuomba. Kuna majira utakuwa kufanya kitu cha aina fulani, haukufanya. Kwa hiyo Mungu anasema kitakachokuangusha ni kwamba unatembea sawa, unafanya vitu fulani ambavyo unaona ni sahihi, lakini unashindwa kufanya kitu kulingana na majira ambayo yameachiliwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajaribu kusoma vizuri hichi kitu cha majira kinahusiana sana na wengine wanakitumia kama nyakati, wengine wanakitumia majira, lakini nikapata sehemu ambayo walinielezea vizuri, wakaeleza, wakaudefine, wakauelezea wakati, wakaugawanya katika maeneo mawili, ambapo hii tafsiri zimetoka nadhani kwenye lugha ya Kiebrania, ambapo akasema wakati au muda unaweza kuelezea kwa maneno mawili. Neno la kwanza nitalitaja kama lilivyo, ni neno kama la Kiebrania, na neno la pili. Neno la kwanza linaitwa Chronos, neno la pili linaitwa Kairos. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chronos nitaelezea kwa Kiingereza, nitaelezea kwa Kiswahili. Chronos refer to the quantitative measurable time of clocks and calendars. Kwa wasomi Chronos ndio limetoa neno chronology. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipimo cha kiasi cha muda kulingana na masaa, kalenda, siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano tukielezea kwa Chronos ni kwamba sisi hapa wote tupo mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 13 mwezi wa 4. Saa ngapi? Saa 2 dakika 54. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kairos refers to the qualitative opportune or right time for a specific action. Kibiblia tunasema appointed time in the purposes of God. Au unaweza kusema kipimo cha ubora wa muda kulingana na kile kilichobebwa ndani ya muda au makusudi ya Mungu aliyobebwa ndani ya muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nipo 2025 kwa mwaka sawa na kila mtu hapa, lakini tunapokuja kwenye Kairos ni kwamba huu mwaka wangu mbele za Mungu, Mungu ameuappoint vizaliwe vitu gani kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaweza kukuta mimi naweza nikawa na rafiki yangu, naweza nikawa na ndugu yangu, lakini tukatembea kwenye mwaka mmoja, tunasherehekea birthday moja, lakini we are in the same chronos but different kairos, kwa sababu tupo katika muda mmoja kwa kulingana na kalenda na nini, lakini kwa kulingana na vile vitu ambavyo Mungu ametegemea vizaliwe kwenye familia zetu, vizaliwe kwenye masomo yetu, vizaliwe kwenye uchumi wetu, tupige hatua. Kuna mmoja anaweza akawa anaviona, kuna mmoja anaweza akawa havioni, kwa sababu shetani amekuruhusu, ameachilia, hana muda wa kupigana na Chronos, lakini amepigana na your appointed time, vile vitu ambavyo Mungu ule mwaka ambao au kile kitu ambacho au wakati ambao Mungu alitegemea vitu fulani vizaliwe, vitu fulani vifanyike kwenye maisha yako, hicho ndio kitu ambacho shetani anakiiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anaposema kwenye Yoeli 2:25 kwamba nitawarudishia miaka yenu iliyoiliwa, Mungu hawezi, sio kwamba atakurudisha tena 2023, lakini kuna kitu kwenye 2023 chako, kwenye 2023 yako kililiwa. Hicho ndo Mungu anaenda anakichukua, anakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kwenye 2025 yako kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, kuna kitu Mungu alipanga kifanyike kwenye maisha yako. Sometimes hadi wewe mwenyewe ndani unajua kabisa mimi sikutakiwa kuwa hapa. Mimi sikutakiwa kupiga hatua labda kwa labda hatua zangu naona kama vile kuna kucheleweshwa fulani. Lakini Mungu anaposema nitakurudishia, maana yake kwenye kama tulivyosema kwenye hizi definition kwamba Chronos yako utabaki 2025, lakini Mungu anaanza kuangalia 2024 yako litakuwa upate nini, 2025 yako litakuwa upate nini, mwezi huu wa 4 hadi sasa hivi utakuwa upate nini. Hivyo ndivyo Mungu anakuja anavichukua, anaanza kukurudishia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote hata kama nilivyosema ya kwamba sio kila muda ambapo tutasema kwamba ni majira ya kuvuna kila mtu atavuna, ila ni wale ambao walijua tunataka kupanda lini wakawahi wakapanda, lini tutakuwa tumwagilie maji wakawahi wakamwagilia maji, lini tutakuwa tuvune wakawahi wakaenda kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria na taratibu za asili ambazo zinaamua ubora wa majira ya mtu au ubora wa mapenzi ya Mungu au Mafanikio ya mtu ndani ya majira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wakati wengine mtu mwingine anasema ni bidii yako binafsi, tabia pia, character ulionayo. Kwa mfano, shetani anaweza akajua kwamba umefungua duka labda lina miezi 6 hadi sasa hivi. Bwana asifiwe. Lakini kuna siku Mungu alipanga kwamba ukutane na deal fulani ambalo hilo deal litabadilisha biashara yako kwa miaka hata 5 au miaka 10 ndani ya siku moja. Yaani kwa Kiingereza nasema that day was your kairos moment. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo siku ndio uliamka ukasema leo sijisikii kwenda dukani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ndio uliamka ukasema mimi bwana, kwanza yule bosi nimegombana, si amenikwaza na nini, mimi ni short tempered, si nini, ukazila ukaacha kwenda dukani. Kwa hiyo ile siku kilichofanya nini? Shetani alitafuta namna gani ambavyo akatumia tu hii sheria za asili kwamba ukamiss ile season ambayo ilikuwa imefungwa ndani ya siku moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alijua kabisa majira yako haya kwa muda wako huu. Kuna mtu anaweza akasema kikawaida kwenye Kronos ni sawa sawa kama kwa miaka fulani kwenye sheria ya Tanzania kila mtu anaruhusiwa kuoa na kuolewa ukifikisha miaka fulani. Lakini kila mtu kwenye mwaka wake, kwenye kairos yake kuna miaka tofauti tofauti. Kuna mwingine ni mwaka akiwa na miaka 24, mwingine akiwa na miaka 27, mwingine akiwa na miaka 26, kila mmoja tofauti tofauti. Sasa inapofika ile moment ambayo sasa wewe ndio inabidi labda uingie kwenye ndoa, shetani anaanza kutemba na maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anaanza kukufanya ufanye vitu ambavyo hukutakiwa kuvifanya, hivyo unafanya vitu ambavyo vilitakiwa kuzaliwa vishindwe kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu huwa anachofanya anafanyaje? Kati ya kitu kikubwa ambacho Mungu anatumia kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anaweza kujua namna gani ya kulinda majira yake ambayo anatembea nayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukisoma Biblia utaona sehemu mbalimbali ambapo ni kweli tunajua kabisa kwenye majira, tukija kawaida labda kwenye mwaka kuna majira ya labda useme sio kuna msimu wa mvua, si msimu wa nini, msimu wa nini. Lakini utaona kuna sehemu ambazo kuna watu walipanda mbegu kwenye ukame kwa sababu tu walikuwa na neno walivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipanda mbegu kwenye kipindi ambacho watu wengine walisema kuna njaa haiwezekani, ila mtu aliyekuwa na neno aliweze kuishi. Kwa hiyo namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba katika kila majira ambayo yanaingia, katika msimu wote ambao unakuja kwenye maisha yako, Mungu huwa kuna neno fulani huwa analituma kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno kazi yake nini? Lile neno kazi yake ni kuhakikisha kwamba linasimamia vitu vyote ambavyo Mungu alitaka vizaliwe kwenye maisha yako vinazaliwa. Ndio maana anasema neno langu ni kama mvua, cha kwanza halitonirudia bure. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anafanya kwamba anakutumia neno fulani kwa huu mwaka. Kama sisi kanisa tuna neno fulani. Ukija kwenye familia yako labda Mungu anatuma neno fulani. Lile neno analolituma Mungu anachofanya ni kwamba likapigane na maneno, likapigane na chochote ambacho kinakuzuia wewe kuzaa matunda au kinakuzuia wewe ku make impact na kufikia kile kitu ambacho Mungu alitamani ukifikie kwenye yale majira husika ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yako. Sasa kinachotokea ni kwamba lile neno linakuja kama mbegu, lakini ndani yake limezaa vile vitu ambavyo Mungu amepanga vizaliwe kwenye maisha yako kwa hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na pia neno la Mungu kama nilivyojaribu kuelezea muda hapo nyuma, neno la Mungu pia na lenyewe limegawanyika, limeelezewa kwa dimensions tofauti. Kuna kwa tukirudi tena kwenye lugha labda naweza kusema ya Kiebrania, neno la Mungu unaweza ukalielezea kama logos au rhema. Rhema ni R-H-E-M-A. Logos wanasema, nitaeleza moja moja kwa Kiswahili, ni kwamba ni ile ukamilifu wa kweli ya Mungu, kwamba ni hii Biblia, this is the logos of God. Hili ndio neno la Mungu, maneno yote, kila neno linalofaa kwa pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rhema ni lile neno ambalo limetumwa specifically kwa ajili ya kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikija hapa nikisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu anakuambia ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Kuna mtu analipokea kusema kwenye masomo yangu kumbe Bwana ni mchungaji wangu. Kuna mwingine analipokea kwenye familia, kuna mwingine, kila mtu. Maana yake logos linapotolewa linabadilika kuwa rhema kwenye maisha yako. Linakuwa ni that personal revelation, ule ufunuo ambao Mungu anautuma kukusaidia wewe. Kuna mahali unatakiwa kuvuka, kuna mahali unatakiwa kufanya kitu fulani. Lile neno sasa linabadilika, linakuja specifically kwa ajili yako. Unakuja ni ufunuo maalum kwa ajili ya kukusaidia wewe. Wewe kama wewe, kuna majira inabidi ufanye kitu fulani, uzae kitu fulani. Kwa Mungu analituma neno lake, linapokuja linakuja kwa ajili ya kuzaa vitu fulani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika kila msimu unaoingia hakikisha unapata muda wa kufanya meditation, unapata muda wa kufanya prayers, unapata muda wa kutoa sadaka ili upate ile neno maalum ambalo Mungu amelituma kwa ajili ya maisha yako specific. Bwana Yesu asifiwe. Kila msimu, kila majira yana neno lake specific. Kwa hiyo kila mjira logos ni ile ile, lakini rhema inabadilika. Utaambiwa mwaka jana tulikuwa tunatembea neno fulani, mwaka huu tunatembea neno fulani, kwa sababu Mungu kila majira anataka yazae kitu fulani kwenye maisha ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaoelewana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapoona hichi, unapoelezea hichi kitu, natamani sasa nirudi moja kwa moja kwenye ule mfano ambao tulikuwa tumeusoma. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu anakutana na mtini ambao unasema kwamba haukuwa wakati wa tini. Yaani kwa mitini mingine haikuwa wakati wa tini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wote tunamjua kwamba kati ya dimension mojawapo ya Yesu, Yesu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu kuna anapokuja, mfano naweza nikachukulia kwa lugha rahisi. Anapokuja UDSM, anapokuja kwenye taasisi, anapokuja kwenye familia, anapokuja duniani, ufalme wa Mungu unaposhuka eneo lolote, kuna vitu anatamaniki kuvifanya kupitia watu wake ambao wapo pale. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba Yesu anachojua ni kwamba katika kila majira, katika kila msimu kuna neno ambalo alikupa, ambalo lile neno kwa sababu unatembea nalo, kuna matunda ambayo litakuwa uyazae kutokana na lile neno ambalo umelibeba. Haijalishi ya kwamba unaweza ukasema hichi kitu bwana, mimi mbona taratibu za kazini kwangu ninazifuata vizuri au nini, lakini Mungu anachoangalia kwamba sawa, taratibu za kazini kwako unazifuata, sawa, mshahara unalipwa, lakini kuna neno nilikupa, kuna kitu kutokana na your kairos, kutokana na muda au majira ambao nimekuweka hapo kazini, nimekuweka kwenye eneo fulani, nimekuweka kwenye hiyo familia, ilibidi uzae. Kwa hiyo Mungu anapokuja, anakuja na that rhema, lile neno lilotumwa kwako, anaenda kulichunguza hadi sasa hivi limekufanikisha wewe kuzaa vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Limekufanikisha wewe kufanya vitu gani? Haijalishi kwamba wengine wanavifanya, hawavifanyi. Haijalishi kwamba wengine wamefanikiwa kwa kiasi gani, hawajafanikiwa kufanikiwa kwa kiasi gani. Mungu anapokuja kwako wewe, anadili na wewe personally kuhakikisha kwamba wewe kama mwanangu katika majira, wewe kama wewe fulani, wewe kama wewe kwenye familia yako, umefanikiwa kufanya vitu gani kutokana na vile vitu ambavyo nilitegemea kwenye haya majira huwa umefanya. Sasa shetani mara nyingi huwa anajaribu kutudanganya kwa kujaribu kutufanya tujifananishe na watu wengine. Mtini ukisoma hapo utaona Yesu mbele anakuja kusema kwamba akajibu akauambia. Kwa hiyo tukitumia hata zile anaweza kusema figures of speech, tunaweza kusema kwamba huu mtini tukiufanya, anasema ukiupa character za binadamu. Yesu anaposema kwamba akajibu akauambia, unaweza kuona kabisa kwamba ni Yesu alienda kama neno kutaka matunda kutokana na majira ya yule mtu. Kuna matunda aina fulani atakuwa ayazae, lakini Yesu anakuta hajazaa, na yule mtu alikuwa na audacity, alikuwa na confidence ya kuweza kumjibu lile neno, kujibu, kutoa sauti mbele za yule Yesu, kukataa kwamba mimi ninachojua sawa sana mimi, sawa sana mimi na udaktari wangu siwezi kufanya hichi kitu, sawa sana mimi na hadhi yangu na status yangu siwezi kufanya hichi kitu. Lakini Mungu anamwangalia anasema, if you could know kwamba haya majira kuna kitu ubidi ukizae, haya majira kuna mahali ibidi uvuke, kuna mahali ibidi ufanikiwe, but still una audacity ya kukataa lile neno ambalo mimi nimekuweka. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba neno ambalo Mungu amekupa utembee nalo, neno ambalo Mungu ameliangalia, ndio maana akaamua kuweka hapo alipokuweka, akaamua akupe hizo fursa ambazo amekupa, akaamua usome hiyo kozi ambayo umeisoma. Unapoliachana na ile neno mbele za Mungu, unakosa qualifications za kuendelea kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutana na mtini. Yesu anajaribu kutuonesha nini? Yesu anajaribu kutuonesha ya kwamba Yesu akija hapa, kama kuna kitu anataka kukifanya kwenye majira ya kila mmoja tofauti tofauti, kuna watu kwenye majira yao Mungu aliwawekea hicho kitu akizae. Yaani ikifika sehemu kwenye familia yenu kuna kitu inabidi kifanyike. Kuna watu, kuna neno walipewa ndani yao. Wengine wanajua kabisa, wengine hadi linakuwa linawasumbua ndani, wengine hadi wanaona kabisa kama linawakosesha utulivu ndani. Kuna kitu anatamani akifanye, kuna kitu anatamani akione kwenye familia yake, kuna kitu anatamani akione kwenye ndoa yake, kuna kitu anatamani akione kwenye kazi yake, lakini akioni, lakini haoni matunda ya kile kitu anachokifanya. Yesu anapokuja anakuja kulitafuta, kwani hadi sasa hivi wewe unatembea na neno gani? Lile neno ambalo unatembea nalo wewe kama wewe binafsi limeweza kukusaidia kufanya nini au kufanya nini au kutofanya nini, na nini kimefanya usifanye kile ambacho utakao kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaamua kusema, anaamua kuulaani ule mti. Kwa nini? Unaweza ukaangalia hichi kitendo cha Yesu kulaani ule mti kwa Sura mbili. Sura ya kwanza unaweza kuangalia ule mti ni kama vitu vyote ambavyo shetani anajaribu kuviingiza kwenye maisha yetu kutuzuia tusizae matunda. Tunaonekana tuna majani kama huo mti lakini hatuna matunda. Tunaonekana ni kama tuna furaha lakini ndani yetu tunajua kabisa hatuna furaha. Tunaonekana kabisa ni kama vile tumefanikiwa lakini ndani yetu tunajua kwamba kuna kitu ambacho tungefanya muda fulani tusingekuwa tumefika hapa. Shetani anajaribu kutufunga kwa namna fulani, na Yesu anapokuja anakutana na kuna vitu ambavyo vimepandwa ndani ya maisha yetu ambavyo havikutakiwa kupandwa kiasi kwamba vinazuia hata vitu vya Mungu viweze kupandwa. Kwa hiyo Mungu anaamua kuwa sasa, Yesu mwenyewe anaamua kukingoa kile kitu. Lakini saa nyingine huyu mtu anaweza kuangalia ni wale watu ambao wamekaa sehemu wanakuwa sababu ya wao na sababu ya watu wengine kutomzalia Mungu matunda, kwa sababu ya either kupingana na mapenzi ya Mungu au kwa sababu ya either wengine ni character hizo nazo, wengine ni kiburi, wengine ni chochote. Mungu anaamua kuwatoa kwenye zile privilege, kwenye zile nafasi ambazo amewapa, kwa sababu anaona hawamzalii tena Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitaenda moja kwa moja kuangalia vitu gani ambavyo nafikiri kwamba shetani huwa anavifanya kwa ajili ya kuiba majira ya mtu. Tumesema somo letu tunasema kwamba majira yaliyoibiwa. Cha kwanza, kwa vyote ambavyo nimevisoma kuanzia mwanzo mpaka hapa, utagundua kwamba cha kwanza shetani anachokifanya atakuibia neno ambalo umetumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo liliingia ndani yako wakati unakuja kwenye hichi chuo. Kuna kitu Mungu alikwambia kuhusu masomo yako. Wakati unaingia kwenye hiyo familia, kuna kitu Mungu alikwambia. Lakini kuna mazingira umepitia, umeacha kumwamini Mungu. Kuna mazingira umepitia, umeona labda nilisikia vibaya. Kuna mazingira umepitia unasema mimi ndo kufanya hichi kitu, basi ngoja niwe kwa kanisa, nasema bora niwe tu mwanafunzi wa kawaida, bora niwe mtu Mkristo wa kawaida, bora niwe tu mfanyakazi wa kawaida, bora tu niwe na biashara ya kawaida. Lakini kuna kitu fulani Mungu alikuachiaga ndani yako. Kuna inafanya neno kama revelation, Mungu unasema kabisa natamani kuja na kitu fulani kikubwa, lakini ile neno umeshaliacha kwa sababu shetani ameliiba ndani yako. Kitendo cha shetani kuliiba ndani yako ile neno, amekuibia na majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira utakuwa umefika sehemu ambayo Mungu alishakuonyesha zamani, lakini kwa nini hujafika? Ni kwa sababu kuna mahali ulifika ukaona pengine basi nilisikia vibaya, umeachana na kile kitu, umeamua kujitafutia kitu kingine. Mwisho Mungu anasema akija anakuona kama una majani lakini hauna matunda. Mwisho unasema ngoja tu nifanye tu kazi nijishikize tu hapa. Lakini Mungu anaangalia anasema kama ungebaki na lile neno, mimi hata kama mazingira hayaoneshi, hata kama kazi unayofanya mshahara hauoneshi, hata kama labda kwa masomo jipio nao haionyeshi, lakini kile kitu ambacho mimi Mungu nimetamani nikizae kwenye maisha yako, mimi ndiye Mungu ambaye nilikwambia, mimi ndiye Mungu ambaye nilikuahidi hiyo ahadi. Sio kwamba ni wanadamu, wala sio kwamba ni mazingira, sio kwamba ni asili uliyotoka, sio kwamba ni familia ambayo umetoka, ila as long as mimi ni Mungu nilikwambia, sio kwamba nilikuwa nabahatisha. Nilikuja kabisa maalum, nilikwambia nataka uwe na kampuni aina fulani, nataka uwe na matokeo aina fulani, nataka umalize chuo muda fulani, nataka uwe na biashara aina fulani. Haijalishi kwamba vitu vingine vinaonekanaje, haijalishi kwamba wenzako wamefikia katika kiwango gani, haijalishi kwamba ni kikawaida kiduniani kuna qualification gani unazihitaji. As long as kuna neno ambalo lilitumwa kwako, lile neno lina uwezo wa kuzaa chochote popote kwa gharama yoyote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine, shetani anakuja ujue kuna neno lakini pia kuna sauti. Shetani anachofanya ni tushindwe kuitambua, na saa nyingine tunaitambua lakini tushindwe kuiheshimu sauti ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unasoma mfano mmoja, kuna mahali unasoma Yesu anasema kwamba nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa wale ambao tunawajua wanyama, wanajua kabisa kwamba sio rahisi mchungaji anayewapenda kondoo zake kujiaminisha kusema kwamba nina uwezo wa kuwatuma kondoo wangu katikati ya mbwa mwitu. Lakini kati ya kitu ambacho kilikuwa kinampa Yesu ujasiri wa kuwatuma kondoo wake katikati ya mbwa mwitu, kwa sababu alikuwa anasema kondoo wangu waitambua sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kama umeitambua sauti ya Mungu, ile kama umeisikia sauti ya Mungu, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni challenges kwa watu wengine ambavyo kikawaida usingeweza kuvuka. Ile tu wale ambao wameweza kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu wanakuwa wanavuka kwa sababu tu ile sauti, kuna vitu vinakuwa wanaambia hichi usifanye, hichi fanya, hichi usifanye, hichi usifanye. Kwa hiyo the more ambavyo unaona hauna tena interest ya kuisikiza na kuifuata sauti ya Mungu, ndio hivyo hivyo ambavyo majira yako yanazidi kuibiwa kwenye maisha yako. Mwisho unasema ngoja tu niwe kama watu wengine, ngoja niwe tu kama mwalimu tu wa kawaida. Lakini ndani yako kuna kitu Mungu alikwambia, sawa unasomea ualimu, lakini kuna aina fulani ya mwalimu Mungu alitamani uwe, kuna aina fulani Mungu alitamani azae kwenye maisha yako kutokana na ule ualimu. Lakini imefika mahali umesema ngoja niwe mwalimu wa kawaida kwa sababu kuna sauti ya Mungu umeshindwa kuielewa. Hata shetani naye akizungumza anajigeuza kama neno la Mungu anasema, anajigeuza kama malaika wa nuru, na yeye mwenyewe unaweza ukamsikiliza na ukamtii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine nimekisema hata mara ya kwanza, anakuruhusu utoe majani ila sio matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni lugha ya picha, lakini anasema anakuruhusu uweze kufanya vitu vizuri lakini sio vitu sahihi. Unasema basi ngoja tu nifanye tu kazi fulani, basi ngoja tu niwe tu mtu aina fulani.
Basi ngoja tunywe, nifanye tu kitu cha fulani cha kawaida. Shetani hana shida nacho, lakini atahakikisha kile kitu ambacho ndio impact kinatakiwa kilete impact kwenye maisha yako. Mwingine atasema basi ngoja tu niolewe tu na mtu yoyote. Ukija kuolewa hapa tutakupigia makofi, tutakuombea, lakini kuna Mungu alikupangia kuna aina fulani ya familia ya ndoa uwe nayo. Hiyo shetani hataki uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine, shetani anaipiga imani yako. Ukisoma kule kwenye Marko 11 ukienda kwenye mstari wa kuanzia wa 20 unakuta watu wanamuuliza Yesu, kwa nini umeulaani huu mtini? Unagundua kati ya kitu Yesu anaanza kuaddress cha kwanza, anawaambia imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia imani. Ukiipoteza imani yako, unalipotezea lile neno uwezo wa kuzaa matunda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha mwisho, ukisoma pale mbele, Yesu anaongea kama lugha ya picha, anawaambia kwamba mngekuwa na imani mngeweza hata kuuamuru mlima huu uweze kung'oka hapa ukatupe baharini. Lakini mbele anasema tena kwamba mkiwa mnaomba sameheni. Ukiviunganisha hivi unagundua ya kwamba shetani anawekaje mlima mbele yako. Kati ya njia mojawapo shetani ambayo anachofanya ni kwamba ili usizae matunda, kuna vitu anavifanya kwenye maisha yako kiasi kwamba unaona kabisa haiwezekani tena kumzalia Mungu matunda au kulitimiza lile neno ambalo Mungu alitamani nilifanye. Na katika kitu ambacho ukikisoma pale kwa kutumia, Yesu ametumia lugha ya kusema kwamba sameheni. Ni kweli tunataka kusamehe, lakini kati ya kitu ambacho kinafanya mtu ambaye asisamehe au kinachofanya mtu asisamehe ni kushikilia your past, ku hold your past, kushikilia vitu ambavyo vimekupata, kushikilia vitu ambavyo vimewahi kufanyiwa, kushikilia vitu ambavyo vimewahi kuvipitia. That past ambayo unaendelea kuishikilia inazidi kukuzuia wewe kuvuka hatua, inazidi kuzuia wewe kuingia kwenye ile hatima ambayo Mungu ametegemea uingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unasema mimi bwana hii biashara najua Mungu aliniambia nifanye, lakini nishawahi kufanyaga nikafeli. Mimi bwana siwezi kufanya tena. Lakini mimi ni sawa, najua kabisa natakiwa labda niingie kwenye ndoa, lakini kila siku niingia kwenye mahusiano napata changamoto, mimi nishaacha tena. Mimi nishamwamini Mungu bwana nitapata GPA na fulani, lakini kila siku namwamini siipati. Mimi nishaacha kumwamini Mungu tena. Kwa hiyo that past inageuka na kuwa mlima mbele yako. Lakini Mungu siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ambayo ni sikukuu ya mitende, Mungu anapoingia kwenye maisha yetu, tunapomwimbia Hosana, tunamwimbia tukiwa na hope ya kwamba anakuja as our savior. Anatamani kukomboa tena majira yako tena. Anatamani kukumbusha tena ni kwenye familia yako kuna sehemu inabidi muwe, sio hapo mlipo. Anatamani kuambia kwamba kuna vitu shetani mwingine amevifunga kama mlima, lakini kuna vingine ambavyo amevifunga kwenye maisha yako. Wengine amevifunga kama magonjwa, wengine amevifunga kama aina fulani ya kifungo chochote cha uovu, anajaribu kukiacha unashindwa. Kila mmoja shetani amejaribu kumuonea kwa namna yake. Kila mmoja shetani amejaribu kumfunga kwa namna yake, ili mradi tu kwamba kwa nje tunamuona yupo sawa, ni kama huo mtini ni majani, lakini Mungu akimwangalia kuna aina fulani ya matunda inabidi azae kwenye hilo eneo aliyopo, kwenye taasisi aliyopo, kwenye kazi aliyopo, kwenye msimu aliyopo, kwenye maisha yake, kwenye familia yake. Hauzai kwa sababu hata yeye mwenyewe kwanza hajui huu msimu alitakiwa azae nini, hajui huu msimu familia yake ibidi afike wapi. Lakini kwa sababu kuna vitu tu shetani ameviacha around vinawazunguka, unaona sisi tunakula tu, sisi tunalala, kwani shida iko wapi? Lakini Mungu hii siku ya leo ametamani akurudishie majira yako au miaka yako iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuuliza swali hili. Wangapi kwa yote ambayo tumeongea, nimejaribu kwenda haraka kidogo kwa sababu ya muda tulionao, wanatamani kumwambia Mungu kama kuna majira yote ambayo yameibiwa kwenye maisha yangu au siyajui tu, au labda yanakuja mbele lakini I'm not prepared enough kuweza kuzaa kile kitu ambacho Mungu anatamani nikizae. Mungu naomba unisaidie. Wangapi wanatamani Mungu aweze kuwasaidia? Kama unatamani Mungu aweze kusaidia kwa namna hiyo, nitakuomba kwa unyenyekevu kabisa uweze kusimama. Tutaomba kwa dakika kama 3 2, tutakuwa tumemaliza neno letu hili. Tunatamani kwenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, familia yangu kuna sehemu inabidi iwe. Mwambie Mungu, kazi yangu kuna sehemu inabidi iwe. Mwambie Mungu, watoto wangu kuna mahali inabidi wawe. Sawa, nimefanikiwa kuwalipia ada, lakini kuna aina fulani ya matokeo natamani kuyaona kwenye maisha yao. Kuna aina fulani ya impact ya utumishi wangu natamani kuona. Mbona kama kila siku nipo pale pale? Huu ugonjwa natamani uniachie. Huu ugonjwa umekula pesa zangu, umekula muda wangu, umekula nguvu zangu, lakini siku ya leo Mungu amesema anakuja kama mkombozi. Mwambie kama kuna chochote ambacho shetani amekiweka kingine hadi nakipenda, kimekuja kama tabia, kimekuja kama character, lakini siku ya leo Mungu anatamani akiondoe kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza ukanyanyua mikono yako juu, alafu kwa dakika moja utarudia na mimi maneno haya, alafu nitakupa nafasi na wewe utaweza kuomba kwa maneno yako. Unaweza kusema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Ninaomba unisamehe kama hadi sasa hivi sijayatambua majira yangu, sijayatambua makusudi yako ya kuniweka Hapo uliponiweka, ya kunipa familia hii, ya kunipa kazi hii, naomba unisamehe. Ninakuja mbele zako, ninaomba unisaidie. Ninakuja mbele zako, ninaomba univushe niweze kuyapata yale matunda ya majira yangu niliyopo mwaka huu, niliyopo mwezi huu, yale matunda ambayo natakuwa niyazae pale ambapo Mungu umeniweka kwenye nafasi ambayo umenipa. Ee Yesu, naomba unisaidie. Ninakuja mbele zako, ninaita damu yako ikaachiliwe kwenye maisha yangu, kinyume na kila aina ya kifungo chochote cha ibilisi kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu, kinachonizuia kuzaa matunda, kinachonizuia kufikia yale makusudi ambayo natamani kuyaona kwenye maisha yangu. Mungu, tunakuja mbele zako. Unaweza kwenda mbele za Mungu kwa dakika chache. Katika jina la Yesu Kristo anaweza hai. Tunakuja mbele zako e Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tunaita damu yako ya thamani ikashuke kwenye maisha yetu, ikavunje chochote ambacho kinamzuia yeyote e Yesu kuzaa matunda. Pengine kwa nje tunamuona ni kama ana furaha, pengine kwa nje tunamuona ni kama mtu ambaye amefikia mafanikio ambayo anatamani kuyafikia, lakini ndani yake anajua kuna mahali familia yake inabidi kwenda, ndani yake anajua kuna mahali kazi yake inabidi kwenda, ndani yake anajua kuna mahali masomo yake inabidi afike. Mungu, tunaita msaada wako katika jina la Yesu, tukiomba e Yesu uweze kumfanikisha, tukiomba e Yesu uweze kumvusha. Tunavunja kila aina ya upinzani wote ulioinuka katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. E Mungu, tunaachilia msaada wako pale alipo. Ule upinzani ulioinuka kwenye kazi yake tunauangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Zile mbegu zote za adui ambazo zimepandwa kwenye maisha yake, leo zuia sauti yako, leo zuia neno lako kufanya kazi kwenye maisha yake, tunaziangusha chini katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Yesu ukamsaidie, e Yesu ukamsaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukamrejeshee miaka yake iliyoliwa na nzige katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikaingia tena kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako zikaingia ndani yake. E Mungu, kampe uwezo wa kusamehe kila aina ya uchungu wowote, historia yote ambayo imewafunga watu hawa iweze kuwaachia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ukawarejeshe tena imani ndani yao katika damu ya Yesu, ukawarejeshe tena furaha ya kukutumikia wewe, furaha ya kutembea kwenye neno lako katika jina la Yesu. Asante kwa maana Yesu siku ya leo umewaokoa watoto wako. Asante kwa maana siku ya leo unapokuja kwenye maisha yetu umekuja kama mkombozi, na katika mambo ambayo tunaamini Yesu Kristo umeyakomboa kwenye maisha yetu, majira yetu. Yesu, tunaahidi kwamba tutakuzalia matunda, tunaahidi kwamba Yesu tutaitii neno lako, na tunaahidi Yesu kwamba tutaitii sauti yako siku zote za maisha yetu, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Narudia tena, hakikisha kwamba popote unapoenda Mungu alikupa sehemu yote ya kufanya kazi, kufanya chochote, tafuta neno ambalo Mungu amekutuma ulitendee kazi hapo. Mungu awabariki sana. Jina langu ni COLLIN WILBROD. Amen.